Dr. Shein ametoa tahadhari hiyo ya wiki moja kwa wafanyakazi hao wakati akizindua matumizi ya vifaa vipya vya bandari vya Zanzibar, ikiwa ni miongoni mwa sherehe za miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar zinazoendelea hapa Zanzibar, sherehe ambazo zimehudhuriwa na viongozi mbalimbali na wananchi katika bandari kuu ya Malindi, ambapo amesema serikali inayo taarifa baadhi ya watendaji kujishughulisha na rushwa na hata kuruhusu makontena kupitia bila kulipwa kodi, na serikali haitokubali kuliona hilo.
Si za shirika la bandari, wao ni wakala wetu tu fanya biashara na kutoa huduma. Kwa hivyo hatuwezi kuachia wachache wakanufaika hapa. Watu nasikia wanagombania, kila mtu anataka aletwe bandarini. Wale wenye idara zao, mimi nataka bandarini, kuna nini hapa bandarini bwana, nipeleke bandarini. Tunawaambia wanaokuja huku ndani kwenye bandari yenyewe wajue uamuzi wetu huo, na tunaweka very strong system of surveillance ya kutizama mambo. Tunawaambia wanaokaa mlangoni, wanaofanya mipango yao kimya kimya, tunawajua, hatutochelea tena, tutachukua hatua.
Dr. Shein amezungumzia hatua za serikali kuimarisha bandari za Pemba kuwa za kisasa zaidi na pia kuimarisha gati la Mkokotoni kwa ajili ya wakazi wa Tumbatu, huku akikemea mtindo wa watendaji wa bandari kuwaumiza wananchi kwa kuruhusu bidhaa zilizokwisha muda kupitishwa, na amesema ujanja huo sasa ni mwisho.
Lakini kibaya zaidi kuingiza bidhaa mbovu, bidhaa zilizokwisha muda zinapitishwa hapa. Nimeona si muda mrefu bidhaa zikiharibiwa, tons and tons, kongwe zimeingizwa zimeharibika. Sukari Pemba, tons and tons imekuwa destroyed. Ilipita wapi? Bandarini. Nani kapitisha? Au hao wanafanya kazi kwa hila. Yaani mtu atafuta njia ya mkato wa kuishi, kuharibu afya za wananchi, maisha yetu inawekwa katika hali hatari.
Mapema katibu mkuu wa Wizara ya Usafirishaji, Ujenzi na Mawasiliano Mustafa Aboud Jumbe amesema shirika limetumia shilingi bilioni 11 kununua vifaa hivyo vya kisasa kutoka nchi mbalimbali za Ulaya ambavyo vitaleta mabadiliko makubwa ya utendaji na kurahisisha upakuzi wa mizigo ya tani kubwa na makontena kuimarika zaidi.
Vyote hivyo vimegharimu shirika la bandari la Zanzibar jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 11 milioni 806 laki 964,357 ambazo zimetokana na mapato yake wenyewe pamoja na mkopo wa euro milioni 1 sawa na shilingi bilioni 2 milioni 668 74,271 kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii wa Zanzibar.
Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.